Nataka kumsomea list ya maisha yenu. Kwa hivyo ukisikia uko kwa hiyo list, unainua mikono zako mbili juu haraka sana. Ulienda shule bila viatu, mikono juu. Kama ulienda shule bila viatu, mikono juu. Ulikunywa maziwa ya Nyayo, mikono juu. Ulitoka lunch ukitarajia mama amepika, kufika kwa jikoni unapata umbwa ama pusi imelala kwa meko na chifu ni ya jana jioni, mikono juu. Ulipalilia mahindi ndio uende shule, mikono juu. Ulienda mtoni mbali ukachota maji ya pombo, mkono juu. Ulipikwa vibaya sana na walimu kwa shule, viboko mikwachi, mpaka ukatamani kuacha shule, ukasema mimi nawacha, mkono juu. Ulijihusisha na mapenzi kwa shule, mapenzi ya kijana na msichana, mnaandikiana barua na kupika marashi hiyo barua na kuandika kuchora chora maua, na walimu wakapata, mkaitwa kwa parade, wakawasoma hiyo barua hiyo ati mnapendana mpaka kifo, mkono juu. Umeinua mkono juu. Kutaka kupiga walimu, kama ulitaka kupiga walimu kwa shule, mlipanga njama ya kupiga walimu na hiyo njama ikatipuka. Monitor akaenda akasema, mkaitwa kwa staff room, mkapigwa kichapo cha umbwa, mkono juu. Kama ulikula matunda ndio uende shule, hizi matunda katika maisha yako ya kusoma, ulikula matunda kama mkarambi, mkomosi, mapera, chimbunwe, msemwa, msangura, msungururu, landana, hiyo vitu yote ulikula, inua mkono juu. Kama ulichunga ng'ombe baada ya kutoka shule na kulima na ndume, mkono juu. Ulipepa mkarango kwa shule, mkono juu. Ulipepa nyaranga, mkono juu. Ulipepa mahindi mchomwa na kukongolea kwa mfuko na kukula pole pole kwa darasa moja kwa moja, na baadaye ukaharibia watu hewa kwa darasa. Class teacher akaleta shida sana kwa hiyo darasa, mkono juu. Kama uliwahi kupelekea class teacher wako mayai, matunda hivi nini, mahindi ile imechemshwa mzuri mtungo, mkono juu. Kama walimu ambao walikuwa wanawafunza enzi zile walikatalia makaratasi, walikuwa sijui ni uvivu ama nini, walikuwa wanamaki makaratasi yenu ya mtihani pole pole. Mnafuata walimu siku ya kufunga shule, mnafunga shule leo lakini makaratasi yenu hujui uko na marks ngapi. Unafuata yeye mpaka dakika ya mwisho. Makaratasi mnapewa baada ya shule imefungwa. Mkono juu. Kama uliwahi kubadilisha namba kwa report card, wewe ni namba 98, unataka ukuwe namba 9. Unafuta report card mpaka na mate mpaka inararuka yote. Mkono juu. List inaendelea. Kama kwenu ilikuwa chapati ikipikwa unafukuza marafiki zako mbali hiyo siku huchezi na wao, mkono juu. Kama ilikuwa wewe ndio mnafukuza kuku yenye itachinjwa jioni, na ikifika jioni wewe ndio unakula ngozi na supu na shingo na mikucha mikucha, na unakaa chini huko kuliko meza kama watu wakubwa, mikono juu. Kama shule yenu walikuwa wanachelewanga kufunga, mkono juu. Wanasema oh, watafunga Alhamisi, tutafunga Ijumaa, tutafunga Jumatano. Wanasema basi tutafunga next week, na ilikuwa mnafungianga chini ya miti. Kama ulisoma shule ambayo mlikuwa mnafungia tu chini ya miti, kuna miti moja kubwa ilikuwa na maua nyekundu nyekundu, mnafungia hapo chini, mkono juu. Na pia kama uliwahi funga na mtu, mtu alikukosea ukasema nitafunga na wewe, nitafunga na wewe, na ukafunga kweli na mtu mangumi na vitu yote hiyo, mkono juu. Kama wewe ulikunywa Super Dip na mkate ya Buffalo, mkono juu. Kama ulienda Morokoto kwa shamba ya wadosi, ukarokota mahindi mzuri mzuri, ukarudi nyumbani, mama akaangalia mahindi akasema mahindi ni mzuri sana, wacha itakuwa ya kushaka, atakutafutia pesa. Hiyo pesa hujawahi kuona mpaka leo, ukalia, mkono juu. Kama ulitumia taa ya kolope, mkono juu. Kama uliwahi kulala njaa ya ukweli kabisa, mkono juu. Kama ulienda kibarua ya kupalia mahindi, unaanza laini moja hapa, uoni mwisho ya hiyo laini, mkono juu. Kama wewe ulikuwa mwanafunzi wakati hiyo na hukuwahi lipa fare, unapanda tu kwa gari matatu na unaenda, bora umevaa uniform, mkono juu. Kama uliwahi kupanda matatu hii ya kushika hivi, tuangaliane na tusonge mbele, mkono juu. Kama wewe uliwahi kusikiza wimbo wa Chakwera Marumbini, inua mkono juu. Kama wewe ulienda kuwinda maswara na mapongo wakati ile na masungura na maumbwa mingi na marungu marungu na kupika pika mapinja, inua mkono juu. Kama uliwahi kukunywa tu uji nyeupe kabisa ile haijawekwa sukari na ni mrefu, inua mkono juu. Kama uliwahi kukula mkachi na ukaenda shule, inua mkono juu. Kama uliwahi pigania ugali ile imelala asubuhi na mandugu zako, ilikuwa inaitwa, walio wanaita bukakasu, inua mkono juu. Kama wewe ulisomea shule ambayo ilikuwanga tuna mpira moja ya pumusi tango, moja tu ya pumusi, ilikuwa inakaa kwa ofisi ya headmaster. Na wenye walikuwa wanachezea hiyo ni wanafunzi ya class 7 na 8. Inua mkono juu. Kama wewe uliwahi kupeleka maji kwa shule, samadi, ukapeleka kuni, na ilikuwa ukikosa kupeleka hiyo vitu mikwachi inawaka, mkono juu. Kama wewe uliwahi kuunda gari ya mawaya, transist goods za mawaya nini na mipira hii ilifundwa, ulikuwa unashona vizuri sana, Ulikuwa wewe kwa kijiji wewe ndio wanakuletea ushone hiyo mipira ya lifundo hiyo. Mikono juu. Kama wewe unasema hiyo maisha uliishi kabisa ilikuwa maisha ya tabu na hutataka watoto yako waishi hiyo maisha tena, inua mkono juu. Kama unasema watoto yako watasomea shule ya hali ya juu, primary ya juu, secondary ya juu, na wakuje wasomee college ya hali ya juu, inua mkono juu. Asante sana kwa kuinua mikono yenu juu. Kweli maisha ni mapambano. Mungu ambariki. Your future is very bright. Asante.